Hukumu, hakuna hukumu nyingine. Kwa hivyo ukitaka roho yako ipone, itabidi utafute namna na kila njia ili roho yako iondolewe dhambi, maana ikikaa katika dhambi itakufa. Na ndio maana leo nimekuletea neno mpendwa, ndio maana leo nimekuletea habari njema, nikikwambia ya kwamba kuna yule aliyetolewa ili ukapate kupona roho yako. Maana usipopona kwa njia ya mwanaye Mungu utaangamia. Kuna njia nyingine unaweza ukapona mpendwa. Unaweza ukachinja kondoo ukamwaga damu, hiyo damu haiwezi kukusamehe dhambi zako na hauwezi, utahukumiwa kwa sababu damu ya kondoo haiondoi dhambi. Acha nikwambie ukweli. Unaweza ukachinja hata ng'ombe, damu ya ng'ombe haiondoi dhambi. Damu inayoondoa dhambi ni damu ya Yesu peke yake, kuna damu nyingine. Ndio maana Mungu kwa kuupenda ulimwengu, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alitupenda kabla hatujampenda sisi, maana alitujali wanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike 5, Biblia inasema Mungu anajishughulisha sana na wanadamu. Hakuna kitu kinamshughulisha katika maisha, katika yeye hapa duniani kama mwanadamu. Biblia inasema Mungu anashughulikia mwanadamu kuliko viumbe vyote, viumbe wote walioumbwa. Kwa hivyo mpendwa, ni wewe uangalie utakaa namna gani katika dunia hii. Ukitaka kupona, njia ni moja. Hakikisha roho yako imeoshwa, imekuwa haina dhambi, kama unataka baraka. Lakini ikikaa katika dhambi, wacha nikwambie mpendwa, kuna hatari. Kitu cha kwanza, utatengwa na Mungu. Na hakuna kitu cha hatari kama kutengwa na Mungu, maana magonjwa itakuwa ni sehemu yako. Maisha mabovu ya kulia kilio usiku na mchana, ukisema nani aliyemwonyesha shetani kwangu? Najua kuna watu wengi wanalalamika, wanasema sijui nani alimleta shetani kwangu. Nauliza, nitapona lini? Kuna aliyeleta shetani kwako, wewe ndiye uliyemkaribisha. Ulimkaribisha namna gani? Wakati ulipokataa kuondoa dhambi, wewe ukamkaribisha shetani. Hapo ndipo shida ilipoanza. Maana ukimkataa Mungu, shetani haombi ruhusa, anakuja ameingia kwenye maisha yako. Shetani haombagi ruhusa, hapana. Wakati unapomkataa Mungu, shetani anaingia automatic. Yeye haombagi ruhusa, anakuja ameingia kwenye maisha. Unaanza kulia. Na huwezi kumlaumu mtu yeyote, hapana. Jilaumu mwenyewe, maana wakati ulipokataa Mungu, hapo ndipo shetani alipata nafasi. Kwa hivyo ukitaka maisha mema, tafuta Bwana Yesu akuoshe dhambi uwe safi, roho yako iwe safi, maana roho itendayo dhambi itakufa. Lakini roho ambayo haina dhambi, ambayo imeoshwa dhambi ikawa safi, itaishi leo na hata milele. Na ndio maana Biblia inasema wote waliooshwa dhambi zao, wote waliompokea Kristo wana uzima wa milele ndani yao. Wajapokufa wataishi. Hata kama tutakufa kwenye mwili huu, lakini Biblia inasema kuna wakati tutasikia sauti ya parapanda, na Biblia inasema tutafufuliwa ili tuingie kwenye uzima wa milele. Kisoma ndani ya Biblia vizuri mpendwa, utaona kuna wakati Yesu atarudi mara ya pili. Na Yesu wakati atakaporudi mara ya pili, wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema hata ikanyaga hii dunia mara ya pili. Soma ndani ya Biblia mpendwa. Yesu hatakanyaga hii dunia mara ya pili, hapana. Atasimama pale mawinguni Na akisimama pale mawinguni, Biblia inasema atatuma malaika kwenye pembe nne za dunia. Dunia ina pembe nne. Wengine watatumwa kaskazini, wengine watatumwa kusini, wengine watatumwa magharibi na wengine watatumwa mashariki. Yesu atawaagiza neno moja peke yake. Watu wote ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima ambacho Yesu atakuwa ameshuka nacho. Unajua kuna kitabu ambacho kinaandikwa watu wote ambao wameokoka katika dunia. Kinaitwa kitabu cha uzima, the book of life. Sasa kama jina lako litapatikana liko kwenye hicho kitabu siku hiyo, Biblia inasema hata kama utakuwa kaburini wakati huo, Biblia inasema utafufuliwa, utapewa mwili mpya, utakwenda kumlaki Bwana wako hewani. That is what the Bible says. Na Yesu atawafufua wote ambao majina yao yako kwenye kitabu cha uzima. Biblia inasema watakwenda kumlaki Bwana wao hewani. Wakisha mlaki Bwana wao hewani, Yesu atawachukua, atawapeleka kwenye makao ambao alienda kuandaa. Soma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza. Na mimi nataka nikukadirie hiyo mistari mpendwa. Biblia inasema hivi, Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnapomwamini Mungu mwaminini na Yesu pia. Maana makao ya Baba yake ni mengi. Kama isingalikuwa hivyo angelituambia, maana alienda kutuandalia mahali ili alipo yeye na sisi tuwepo. Wacha nikuambie yale makao ambayo Yesu alienda kutuandalia mbinguni wakati alipopaa. Wacha nikuambie mpendwa, hayo makao ni yetu sisi tuliookoka. Ndio maana huwa ninawaambia ukitaka kwenda mbinguni lazima uokoke. Kama hutaki kwenda, wewe kataa kuokoka. Mbinguni hakuna makao yako. Kuokoka ni lazima kama unataka kwenda mbinguni. Lakini kama hutaki kwenda mbinguni, wewe kataa kumpokea Yesu. Hiyo ni njia moja ya kuchagua uende jehanamu, uende ukaharibiwa mpendwa. Kwa hivyo ni wewe uchague. Choices have consequences. Ukichagua mema utapata mema, ukichagua mabaya utapata mabaya. Na habari za kuokoka, wacha nikwambie mpendwa, sio ombi. It is a command, ni agizo la Mungu. Kisoma ndani ya Biblia mpendwa, soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Biblia inasema ya kwamba, sikiliza, Biblia inasema Mungu anawaagiza watu wote wa kila mahali. God is commanding each and everyone hapa duniani mpendwa. Biblia inasema Mungu anawaagiza watu wote wa kila mahali hapa duniani ili wapate kutubu dhambi zao, kwa sababu kuna siku ameweka ya kuwahukumu wanadamu wote. Kuna siku imewekwa ya hukumu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe wa dhambi. Mmeshawahi kusikiliza hata wimbo mmoja huwa unachezwa kila mahali, unasema ya kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, na inakuja mpendwa, itakuja na itafika, na watu watahukumiwa, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Kwa hivyo usije ukaona kama neno la Mungu lina mchezo. Hapana, jua ya kwamba hiyo siku imekaribia mno. Kuna wakati Yesu alikuwa hapa duniani, na wakati Yesu alikuwa hapa duniani, wanafunzi walimuuliza Yesu, atarudi lini? Yesu akawajibu akawaambia, mimi sijui, hata malaika hawajui, hata wahubiri hawajui siku ile Yesu atarudi.
Lakini Yesu alitupatia dalili za kurudi kwake. Na ukiangalia ndani ya Biblia mpendwa, hizo dalili ambazo Yesu alipeana kama 80% imekwisha, imetimia. Ndio alisema kutakuwa na vita mahali na mahali, hizo vita umeziona. Alisema kuna magonjwa, watu watapata shida ile haijapata kuonekana. Angalia hiyo shida iko katika dunia leo. Alisema wafalme watainukiana, wafalme wanainukiana, wanapigana mpendwa. Mambo mengi ambayo Yesu alitabiri na akasema itakuwa, mengi sana imeshakuwa. Biblia inasema hata ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel, kuna mahali Biblia inasema Mungu atawakusanya Waisraeli walio katika nchi mbalimbali, atawaleta kwenye nchi ambayo Mungu aliwapa mababa zao akina Abrahamu. Saa hii wacha nikwambie mpendwa, Israeli iko na taifa na wote walikusanywa wakaletwa kwenye taifa lao. Hicho ni kitu ambacho kimetimia, na wewe unaona je mambo inavyokwenda mpendwa. Kwa hivyo usije ukafikiria ati mambo haya yako mbali sana. Hapana, imekaribia mno. Cha muhimu, cha msingi ni nini? Ni wewe ujipange. Ni wewe ujipange mpendwa. Maana hata kama utakufa kabla hajarudi, kuna uhakika ya kwamba siku ile Yesu atakaporudi atakufufua kutoka kwa wafu. Hata kama palizikwa mtu atafufuka. Ukisoma kwenye kitabu cha Thesalonike, hapo ndipo nataka nimalizie mpendwa. Wathesalonike 4 mstari wa 16, Biblia inasema Yesu atashuka pamoja na mwaliko wa watakatifu. Parapanda ya Mungu italia, na wote walio kaburini watasikia sauti ya Mungu. Na Biblia inasema wale waliozikwa wakiwa ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza. Wale waliozikwa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Unajua kuna kuzikwa ukiwa ndani ya Kristo na kuzikwa Kikristo. Hayo ni mambo mawili tofauti mpendwa. Watakaosikia sauti ya parapanda ni wale waliozikwa wakiwa ndani ya Yesu Kristo, sio wale waliozikwa Kikristo. Tuelewane mpendwa. Unajua kuwa ndani ya Kristo ni vipi? Biblia inasema ukihubiriwa neno kama hili unasikia linatoka leo mpendwa, linaingia kwenye moyo wako. Ukilikubali, Yesu anaingia ndani yako, anafanya makao ndani yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20 inasema Yesu amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anabisha mlango wa moyo wako. Ukifungua ataingia ndani, atafanya makao pamoja na Baba yake. Yaani Baba Mungu pamoja na Yesu watafanya makao ndani yako. Biblia inasema kuanzia hapo wataishi na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Kwa hivyo utakufa ukiwa ndani ya Yesu, kwa sababu uliokoka na ukampokea kama Mwokozi na kama Bwana ndani ya moyo wako. Hao ndio wanaambiwa ya kwamba waliokufa ndani ya Kristo au katika Kristo watafufuka kwanza. Unajua kuna wengine katika dunia hii wamezikwa Kikristo. Kuzikwa Kikristo ni hivi mpendwa, sikiliza. Unaweza ukajiunga na dini yoyote ya Kikristo. Kuwa Mkristo ni kitu rahisi sana katika dunia. Unaweza ukajiunga na dini yoyote ya Kikristo, ukaenda ukawaambia nataka kujiunga na ninyi, wakakupa form ukajaza, wakakupa masharti, wakakuambia utakuwa ukishiriki hapa, utakuwa ukitoa sadaka yako hapa, Utakuwa ukitoa zaka yako hapa, labda watakubatiza, utakuwa wewe ni Mkristo. Lakini hiyo yote haiwezi kukupeleka mbinguni, mpendwa, kama haujamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bado Yesu hajaingia ndani yako. Unaweza ukawa wewe ni mshirika wa dini yoyote ya Kikristo, lakini kama haujampokea kama Bwana, bado Yesu hajakaa ndani yako. Wewe ni Mkristo jina, na Wakristo jina hawatasikia sauti ya parapanda. Wacha nikwambie ukweli. Kwa hivyo wale waliokufa ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza. Unajua Mkristo yeyote hata kama hajampokea Yesu, hata kama hajaokoka, akifa atazikwa Kikristo. Lakini kuzikwa Kikristo sio tiketi ya kuendea mbinguni. Unatakiwa uwe ndani ya Yesu ukifa, ili siku ya parapanda usikie sauti yake Yesu, ndio ukapata kufufuliwa na kupewa mwili mpya. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusihi kwa neema ya Mungu, wacha kutegemea akili yako mwenyewe. Kubaliana na neno la Mungu mpendwa, umpokee Yesu ili upate msamaha wa dhambi. Na ukishapata msamaha wa dhambi, utapata uzima wa milele, kwa sababu roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, lakini roho ambayo imeoshwa ikawa safi, Biblia inasema itaishi leo na hata milele. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako, na kushukuru kwa ajili ya ujumbe huo uliotupa Bwana, ambao una nguvu na mamlaka ya kutusaidia na kutubadilisha maisha yetu. Bwana, nasema ni asante. Naombea huyo ndugu, huyo dada, huyo mama, huyo baba ambaye amelisikia neno lako Bwana. Bwana, wahudumie kila mmoja kwa zamu Bwana, ili maisha yao yakapata kubadilika. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Naombea wote wapate wokovu Bwana, maana kwa njia hiyo watapata kupokea kutoka kwako Bwana. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Na wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu yanategemea umeweka msingi wako wa maisha wapi. Umeweka msingi wako wa maisha wapi? Je, umeweka kwa Kristo? Je, umesamehewa dhambi? Je, roho yako iko katika dhambi ama iko safi? Hiyo ndio inategemea maisha yako, aidha iwe nzuri ama iwe mbaya, kwa sababu inategemea msingi wako wa maisha umeuweka wapi. Wacha nikwambie mpendwa, dhambi inaua, na aliye na uwezo wa kuondoa dhambi ni Bwana Yesu. Kwa hivyo ni ukubali Yesu upate wokovu wa kweli, na Mungu atakubariki sana, atakutendea mema.